Warsha iliyojumuisha wadau kutoka nchi mbalimbali kuzungumzia jinsi ya kukabili kuenea kwa virusi vya Ukimwi. Mkurugenzi wa taasisi ya utafiti ya Kenya Medical Research Institution, Dr. Frederick Sawe, ameeleza kwamba katika harakati za kutafuta kinga na chanjo ya Ukimwi wameweza kugundua mambo muhimu kama vile uwepo wa watu katika jamii wanaoishi na ugonjwa huo kwa muda mrefu bila kumeza dawa. Akisema hili limeibua maswali ambayo yatakayowasaidia kutengeneza chanjo ya kuzuia ugonjwa huo. Aidha, ameeleza kuwa watu bilioni 40 wanaishi na ugonjwa huo, bilioni 30 wakiendelea kupokea matibabu.
Do research across the board. Initially, we focused on HIV vaccine, and what we've been doing is trying to develop a vaccine. And every time we do the vaccine studies, we do not get the result we wanted. The result we want is a vaccine that is protective. But we learn a lot. We learn why did we did not get that protection, which makes us do the next vaccine better. And where we are now in terms of vaccine development, we are in an era what we call discovery medicine, where we've learned from people that have gotten HIV, they live with HIV, they have lived for 40 years, 50 years, and they have never taken ARVs. And when you measure their blood, you can see the virus is there, but it is so low as if they are on treatment. So we are learning from those people how come they are able to control the virus without taking medications. And now we want to use that learned knowledge to make everybody else develop the same protection before you get the virus.
Washikadau hao aidha wamekashifu suala la jamii kuwatenga wanaoishi na virusi hivyo, huku wakiwahimiza kuhakikisha kuwa wanapata matibabu ili kuhakikisha kuwa hawaambukizi watu katika jamii.
Somebody living with HIV has the same rights as every other human being. You remember this virus, when it came, people living with HIV were stigmatized. People were running away from them. They were being isolated. They were not getting the services they are supposed to be getting. We've come back from very far from there.
Dr. Patricia Agamba akisema wanatazamia kuwa ifikiapo mwaka wa 2030, asilimia 95 ya watu wanaoishi na virusi vya Ukimwi watakuwa wakipata matibabu.
There is what we call the UNAIDS 95, 95, 95 target towards 2030. So we are all working in synergy to make sure that at least 95% of people know their HIV status, right, by 2030. And out of that 95, 95 of them are on treatment.
Kando na hayo, gavana wa Narok Patrick Ole Ntutu amedokeza kuwa maambukizi ya virusi vya Ukimwi yamepungua katika kaunti ya Narok kutoka asilimia 5.6 hadi 1.9, akiongeza kuwa maambukizi kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto pia yamepungua kutoka asilimia 21 hadi asilimia 15 katika kaunti hiyo.
It's important to note that before this program started, about 20 years ago, we had about 5.6% prevalence of HIV and AIDS here in Narok. But because of the various programs that has been put in place by the government of Kenya and the US and other countries, we have been able to reduce that to 1.8%. Mother to child, it was about 21%, now it's 15%. So you can see we are making progress.
Immaculate Karimi, makala ya Undugu Afya.